Out nini. He was good na alikuwa na girlfriend wake, si? Lakini siku zilivyozidi kwenda nikaanza kuwa nampenda kwa sababu kwanza yeye mwenyewe alikuwa mkarimu, he cares, unajua vitu kama hivyo.
Huyo mume wa mtu huyo?
Yeah, no, a friend, yani a friend ambaye sio mume wa mtu wala so anything.
Okay. Ni mkaka mwanaume lakini.
Yeah. Kwa hivyo hivyo yani he was so caring, unaona? Lakini sasa nikawa namchukia girlfriend wake. Umeona? Yaani inaniuma akija kwa sababu yani ile like alafu nikiangalia kwamba mimi I'm dating a person ambaye he will never marry me, unajua?
Uko unaona wivu. Kwa hiyo umeshaanza ukaanza kumuonea wivu mwenzio.
Yeah, that's it.
Wasichana na wivu.
Nikawa unajua lakini I couldn't do anything bad, unajua?
Wasichana.
Lakini nilifanya effort. Hakuna mwanamke ambaye anaweza kufanya.
Mpaka wako. Eh?
Kwa hiyo ukafanya hivyo tukamchukua mwenyewe.
Now I'm telling you, he's here.
Kwa hiyo ukamchukua. Ndio huyo ambaye unaye sasa hivi.
Mpaka kesho.
Ongea, ongea.
Oh my God, you're so.
Sema bahati yako,
Kwa hiyo haikuwa bahati yangu.
Lakini maisha
Haikuwa bahati yangu kwa sababu nilimkuta na mtu.
Ni we, sikia nikwambie kitu.
Ha!
Lakini how can you do that? Wewe una roho mbaya.
Ni ukarimu, ukarimu,
sana sana
You're so nice.
ukarimu.
sana
Alikuwa anamuumiza.
Kwani unaona kama alikuwa na mtu? Mbona anakuja anakuona pale
Kwa nini pumzisho eh?
Kwa hiyo umeiba cha mwenzio.
jamani?
Hapo sikiliza.
Wewe ukaanzaje kuiba kwa wenzake kaiba mume wa mtu?
ukiwa nacho unajisikiaje?
Kaiba.
Neighbor. Jamani, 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 jamani. Na namshukuru Mungu, effort zangu zimeenda sehemu nzuri.
Yatakushinda mtoto. Yatakushinda.
Imeanza na effort but mwisho wa siku imeishia kwenye bahati.
Kwa hiyo ndo mpaka leo unaye.
Yeah,
Kwa hiyo
Unajisikiaje sasa?
I wish I were.
ngoja nikwambie, inaanza bahati ndio inakuja efforts.
No, inaanza effort na bahati.
Ah, inaanza effort.
Lakini trust me, efforts zinakuja ku ruin
Inaanza effort.
Nakataa.
everything. Trust me.
Kwanza.
Kuna mwanaume mwingine ukiwa unambag too much, like you care too much, anakwambia he, yani anakuwa kama hapendi vile kwamba
Ah,
Mhm.
unamjali, unafanya nini, sio nini.
hivi unajua kwamba
Hivi.
Hasa mwanaume
yaani mwanaume ni kama mbwa, unajua? Do you believe in that? Na sisi ni kama nyoka, unajua?
and you are a snake.
Mhm.
Kwa mimi naweza nikamfanya mwanaume yeyote hapa.
Nani nyoka? Wewe.
Achana na nyoka.
Yeah, mimi naweza nikafanya mwanaume yeyote
Unakubali?
Nyoka ni bahati gani?
akanipenda na nikamwonyesha.
Yes, I believe that.
Unakubali?
Ah ah, mwanamke nyoka kivipi wewe?
Yeah. Sisi mwanaume anaweza, mwanaume ni mchafu.
Sisi we are very innocent. We are very innocent.
Mwanaume ni mchafu.
Unapopata mwanaume.
Sio nyoka, mimi sio nyoka.
Me, I'm not innocent.
Ah, me I'm very innocent.
Ni nyoka.
Wewe nikwambie, unapopata mwanaume kwanza mwanamke, wewe unasahau asili ya msichana.
You don't lie. You don't lie.
Lying.
Ah, Jacqueline,
Yeah.
I do lie a lot.
you're not right.
You are a snake.
Jacqueline, sikiza nikwambie.
Oh, yes, I am.
Oh my God.
Mwanamke siku zote she is very innocent.
Help me.
Naomba mchukue sana maji.
Huyo msichana huyo. Kwanza moja, tunasubiri kufatwa, si ndio maana?
Naomba maji, naomba maji, naomba maji.
Aha.
Kwani sisi ndio tunafuata kwa mimi nakupenda sijui nini, tunasubiri kupendwa.
Siku hizi tunafuata, unajua na sisi.
Ah, acha kwanza hao manani manunga yenu.
Sio manunga yembe bana, unaweza ukapenda
Mimi
Siku hizi kuna
ukaenda. Hamna kupenda.
tunapenda, sasa ameshindwa kuvumilia, ameamua mfate.
express bwana, siku hizi sio kama zamani.
Sisi tunafatwa, aidha useme hapana ama useme ndio. Na akija, yeye akija akikwambia nakupenda, yeye kumbe anakutaka. Sasa sisi tunashindwa kutofautisha kwamba anakupenda ama anakutaka. Na baadaye ukisha kuwa naye wewe unajitoa kwa moyo wote, unampenda, unafanya kila kitu, sijui nini nini nini.
Okay.
Yaani unaanza kumbeba, you keep him here, you know, you keep him inside.
Ndio hicho ambacho hatukitaki.
Sasa wewe unamweka kwamba huyu ndio kwangu ndo atakaye ni bahati gani wewe utazeeka.
Bora usubiri bahati. Ngoja siku hizi hamna
Mi bahati
Sasa ukishasema
eti anakuja anakudanganya anakupenda.
yako, kwa sababu umesema uanze kufanya effort.
kwamba mimi ni wa kwangu mwenyewe, kumbe tayari alikuja kupata, yani one, unajua faster faster anakuchapa piga chini.
Sikiza, zikija zinakugeukia baadaye. Ukianza kufanya bahati yako kwanza.
No.
Ukifanya ukianza bahati.
Ah, sio kuanza bahati.
Kwenu lakini mimi
Huyo anasema msichana ni nyoka, ushindwe. Mimi sipo katika
msichana ni nyoka, trust me.
You are also a snake as long as you're a girl.
na labda siku nyingine tegemea umemkuta wapi.
Kama wote mmezaliwa na Eva, you
Nifungulie sana.
Ngoja nikwambie, inawezekana labda huyo mtu unataka kustruggle ama unataka nani bahati sio luck.
all snake.
Maybe inategemea umempata sehemu gani. Inategemea na sehemu pia ina matter.
Same. Yeah.
Inategemea umempata sehemu gani.
Lakini it depends na choice yako.
Kwa mfano ukimpata club utamfikiria ajabu.
Inawezekana umempata sehemu ambayo inategemea.
Kwa mfano.
Umempata klabu mwanaume.
Ehe.
Kwani sio mtu? Ah, sasa kwani klabu si wanaenda watu
Mimi on my side, nikikukuta club. Club guys always ni wale one night stand, off you go.
One night stand.
wote?
Of course, most of them. Yani asilimia kubwa kama ni wale wa long relationship.
Mtu anaenda pale akiwa na stress sana, ni kwani usiende ukiwa kama wewe mwenyewe umetoka kazini
Kwani wewe uendaje klabu? Haya basi, kwani
Ah,
unajisikia kwenda club?
uendaje klabu?
ukikutana naye kanisani.
Yeah?
Wewe uendaje klabu?
Naenda.
Unaendaga? Wewe unaenda, si ndio?
Na nimekutana kanisani wakati gani?
Kwa hiyo na wewe ukienda kule na wewe ni
Wa maombi labda.
Ah, mi popote.
Jackie, subiri kwanza, sikiliza.
Maombi yale mazito yale, baba shuka shuka shuka, hapo ndo
Popote nakubali.
Jay, sikiliza, sikiliza.
nitachukua.
Ukikutana naye kanisani
Jay, sikiliza.
Wakati wa maombi.
wa maombi.
Tunao subiri, subiri.
Kwani wanaenda kwenye maombi hawaendi kanisani?
Wamesema wanaenda klabu. So unaongea sana. Wewe umesema unaenda klabu.
Ya, anaenda.
Na unaenda klabu.
Na
Kwa hiyo wewe tabia yako sio nzuri kwa sababu unaenda klabu.
tabia yangu nzuri, naenda club, naenda kanisani. Ngoja nikwambie.
Kwa hiyo wewe mwanaume akikukuta kule, akikukuta kule.
Na unaenda club sana kuchurch.
Huyo mwanaume unasema wewe ukimkuta klabu sio mwanaume.
Usinitolee yangu.
Wewe akikukuta kule inakuwaje?
Mi mtoto
Mimi
Ina maana
mzuri.
mtoto mzuri.
wewe sio mtoto mzuri kwa klabu.
I'm a good girl.
Wewe
Lakini ngoja nikwambie.
Kwani club asi naenda kucheza tu jamani.
umesema nyie mmesema kwamba klabu huwezi kupata the right person, si ndio eh?
Mimi ngoja nikwambie kweli. Huwezi kupata the right person.
Klabu. Wakati na wewe umeenda kule, wewe
Yes.
Mimi sikuenda kwa ajili ya mvulana.
you are the right person, si ndio?
I just went there to have fun.
Mimi nimeenda just to have fun. Na pia nimeenda, sikia nikwambie.
Unawatetea hao. Umesikia anakuambia hawezi kumpata mtu klabu akasema ni mwanaume, lakini wakati wenyewe wako the same same place, wenyewe walikuwa wanatafuta kitu gani?
Subiri.
No, tumeenda to have fun.
Sasa mnakutana wote mnakopa, tabia zinaendana.
Mwanaume
Unapenda
Hapana, ah ah.
akifanya yuko hivi.
klabu na yeye anapenda klabu, si ndio maana yake?
Subiri nikwambie.
Mnakopa.
Msichana unaweza ukaenda club na ukajicontrol. Mwanaume yuko very weak. Trust me.
Hivi ushawahi kumkuta mwanaume anacheza peke yake bila kubambia?
Yaani hachezi peke yake. Akienda akibambia katamani, akitamani ameenda, akienda mama.
Tena hapo anakubambia huko akwambia namba yako.
Kwa hiyo akikufuata,
Yaani hizi namba yako.
Ila mnaamini
Jamani, ah ah.
lakini na wewe si umempa namba.
kwamba wote wawili mnakuwa wote mmejiinvolve.
Wewe mwenyewe umeenda kule, mmekutana kule, mmepeana namba.
Kwa sababu yeye anapotaka kucheza si unaona unampa bambia.
Ina maana umeaccept.
Mimi nacheza naye kucheza naye sina fikra tofauti na yeye.
Ah, umekuwa umemtempt, umemtempt.
Sijamtempt.
Ah, anamalizia.
That's the way I am.
You guys.
Alafu tena unajua naye labda ana have fun.
Si ana have fun. Tunaenda
Eh.
Kawaida.
kukutana tuna have fun.
Alafu kuna kitu kingine,
After fun you fun each other.
Yeah, and then off we go. Kwamba kila mtu na njia yake.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kaniambia unaenda kukutana with your future husband in a
Cool.
klabu.
club.
No.
That's hell no.
Hiyo imani yako, imani yako baby, that's your
Yeah, hiyo ni yule alikuwa anakaa na huyo mvulana. Alikuwa akai naye ila alikuwa anatoka naye. Huyo kaka anafanya kazi, anakaa kwao na anasoma chuo.
wanakaa tofauti.
Jackie alikuwa anakaa hostel kipindi hicho. Na hostel na kwa huyo mshikaji sio mbali sana. Alikuwa kila siku akitoa, yani mapenzi wakati anaanza. Umenielewa eh? Akitoka kazini jamaa usiku saa 4 saa ingine anaingia shift ya usiku, anakuja hostel kumsalimia.
I'm guessing who are you talking about?
Ah ah, nyamaza kwanza nimalizie. Akawa anakuja kumcheki, umeona eh?
Ah, mnacheka nini? Sasa mimi nimesemaje bwana?
Jacqueline alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na roho nzuri kiukweli.
Ehe.
Yaani hata yule mshikaji mdogo wake akija akimwambia naomba pocket money anampa.
No me.
Sijui yule jamaa akija naomba unikopeshe, jamaa na yaani Jackie anatoa.
I remember.
Umenielewa?
Eh.
Mwisho wa siku Jackie akawa anasema ngoja kuna kitu nataka nikifanye, nimjaribu. Umenielewa?
Ehe.
Akawa jamaa kwa sababu Jackie alikuwa akiamka asubuhi anampigia simu. Ndio hizo effort ambazo mtu unatakiwa kufanya.
Effort. Kwa hiyo umeona effort ndio hela.
Kama wewe subiri subiri, bado bado
Ah, simsikie.
Sio hela, yani part of the
bado.
Yeah, kitu ambacho wanakosea
Sikiliza, sikiliza.
some
Effort yako wewe ni hela.
wasanii
Subiri, sikiliza,
effort, no.
yao mnachukulia nyinyi
Wao walikuwa
sikiliza, sikiliza.
ni hela.
wananunua mapenzi. Huyo mtu alikuwa ananunua mapenzi.
Sikiliza, sikiliza.
Anunua
She was
Alikuwa na sikiliza.
kana gani?
paying for what she wants. Ndio maana
Alikuwa ananunua
Janet, nisikilize
yake
mapenzi, sio kwamba alikuwa
kwanza.
alikuwa analipa ili mvulana
yani
Nisikilize kwanza.
mpende.
Sio pesa peke yake. Umenielewa?
Haya, tunasikiliza.
Mtu akikujali maana yake nini?
akikujali sio kwamba akupe hela.
Akijali meaning anafanya effort.
Kwa hiyo kununua vocha
Hizo
No, not only about the
sijui nini.
ni hivyo bado.
money.
Sikiza, kujali wewe unajua kujali ni kuhusu pesa.
Anamtext, anafanya nini, yani ile everything.
Ah, ngoja nikwambie, huyo kabisa it was not good enough.
Mtu akiumwa, ngoja ngoja.
Sio wewe umesema alikuwa anampa hela, anafanya kila kitu.
Mtu akiumwa ukaenda ukampikia, sijui ukamfanyaje wakati anaumwa, ukamlipia labda hospital bills, akatoka hospitali mpaka ukamrejesha nyumbani kwao, ukahakikisha yupo sawa, umenielewa?
Yaani hapo unaongelea hela tu. Eh.
Hiyo ni moyo wa hiyo ni effort mtu ambaye amefanya. Sio kila mtu anaweza akafanya hivyo.
Bado kuna kitu kimoja umekisahau.
Mimi moja wapo siwezi kumlea mwanaume.
Yeah, kuna kitu kimoja
That's
Umeona?
umekisahau.
kumlea.
Umeona?
He's
Umeona?
Ah, ah, alafu
becoming very lazy and disgusting.
Ngoja nikuulize kitu.
hatujasema kwamba effort ni kumlea mtu. Effort sio
Nisikiliza.
No, hapo
kumlea.
Huko sio
yani
Wewe ulivyosema ukitoa hela,
kumlea, alikuwa anafanya effort ili kumweka, ili aendelee kuwa naye.
yeah, wewe unafanya hivyo ndio, lakini unamlea like you
alafu sasa wewe
Ili aendelee kuwa naye.
can't help a guy.
huwezi kutanguliza hela ndo ukasema ni effort. That's not effort bwana.
Sikiliza. Nikuulize kitu.
Mapenzi ni mapenzi na hela ni kitu kingine tofauti, quite different hela.
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, hela ni kitu chingine tofauti na kujali, kumjali mtu pia ipo. Na hiyo ni tofauti kabisa.
Hivi Helen na Sophie, ngoja niulize kitu.
Aha, kwa hiyo umerudi kule kule kumjali kwanza, unamjali effort.
Sikiza, hizo effort yake ndio alizokuwa anafanya.
Kwanza mtu akisema by effort, nyie mmeelewa kitu gani?
Subiri kwanza.
Hiyo ni
Nyie mmeelewa kitu
Effort
jitihada mtu ambayo
gani?
jitihada.
anafanya apate output ambayo ni nzuri kutoka kwenye kitu fulani.
Jitihada haya ni vitu vipi?
Just the way you handle, yani kumhandle.
Haya ni vitu gani? Ni vitu gani?
Kumhandle mwanaume wako.
Hao unajua hawajaelewa. Si umeona kama hivyo anza kunitajia hela,
Ah ah. Subiri,
Mtu akikujali
kumpelekea chakula.
hela is part of the things.
Ndio mnitajie. Haya, okay. Na mimi nataka
Ukasema kwamba ana explain ambavyo huyo msichana alikuwa anafanya,
unajua mimi
alivyokuwa anafanya.
yani anajitahidi
nitawaelewa, mnitajie nyie mmeelewa vitu mtu akisema effort. Nyie mmeelewa ni kitu gani?
Nimekwambia ni jitihada ambayo mtu anafanya kwenye kitu fulani ili majibu yake yawe mazuri.
Inategemea jitihada
Umenielewa?
Hivi
gani bwana.
Ndio nakuuliza.
Sophia, tangu umeanza kudate mpaka sasa
Inategemea ni jitihada gani? Eh?
Aha.
hizi, tangu umeanza kutoka na wavulana mpaka sasa hizi, kuna wavulana ambao unafika sehemu mwenyewe unasema I wish ningesema yes to that you, kwa mvulana fulani, kwa sababu alikuwa ananipenda kweli na ilikuwa bahati yako, lakini kwa sababu hakutoa effort, ile bahati ya
Unaweza uka
Yeah,
kuiona.
Hakujituma,
hapana, hapana.
lakini unaweza subiri.
hakujituma.
No, nijibu kwanza hilo swali. Mvulana alikutongoza, alikuwa anakupenda sana, umeona?
Hakujituma vizuri.
Haijawahi kutokea.
Lakini ukienda kwa mvulana ambaye hakupendi hata kidogo, umeona? Na ukasema yes na ukadate naye, umetoka huko, haikuwa bahati yangu.
Nikaanza kujuta.
Ila ulimwacha yule kule alikuwa anakupenda kweli na ilikuwa bahati yako.
Umeona eh?
Kwa sababu ukuonyesha effort.
Haijawahi
Hakufanya chochote.
Means effort, yeah.
kutokea kitu kama hicho kwangu.
Yaani wewe umeenda pale kwa ajili ya mapenzi
Haijawahi kwanza, sijawahi
No, unakataa
tu.
kuachwa.
kitu ambacho ni kweli.
Haijawahi kutokea kitu kama hicho.
Na effort sio kwamba nikupe hela,
Umeona? Haijawahi kutokea kitu kama hicho.
Ndio hicho ambacho mmeshindwa kukielewa.
nikufanyaje. No, hiyo sio effort.
Subiri, wait, naomba niulize swali.
Lazima you have to struggle to get what you want.
Yeah.
Ni sawa sawa tu na kazi. Sasa wewe utakaa nyumbani tu.
So hata mwanaume anapokufuata wewe anatoa effort zake
Wewe utakaa tu nyumbani, umekaa tu
Subiri.
kwamba
ukae tu nyumbani, usiende kazini.
Wewe ngoja.
Kama huyo mtu huna bahati naye, hata effort zako zitakuwa ni zero.
Alafu wewe utapata mshahara wapi? Ni ujue ni sawa sawa ulinganisha na kitu gani?
Umenielewa?
Yaani hapa Picha iko hivi, ni sawasawa, maana naona tunakuwa tuelewani effort ni nini. Ni sawasawa na mtu unaamka asubuhi unakaa nyumbani, alafu una complain sina hela.
Mhm.
Wewe ufanyi kazi, ujitumi, ujishughulishi, uko nyumbani kila siku. Alafu unategemea useme kwamba utapata mshahara. Naye anakupa mshahara kama hujaenda kufanyia kazi.
Wewe umesema
Unajua kwenye mapenzi hivyo vitu viko tofauti sana na maisha ya kawaida.
Unafanya kazi?
Yaani usio unalinganisha.
Hapana, huo ndio ukweli.
amesema hela sio effort.
Lazima.
Sasa subiri nikuulize swali. Part of the effort ni kwa mfano your guy is sick. See, he's your guy. Unaenda unamwacha hapo kwamba anaumwa and all that, kwamba unamwacha unambwaga hapo.
Sijasema kwamba unamwacha hapo, sio sijasema kwamba unamwacha hapo.
Is it that effort? Ngoja, he has no hana hela.
Kitendo
Inawezekana wewe hauna hela, maybe he has, yeye anayo, si ndio?
Kama hana.
Kama hanayo, unachukua ya
Subiri, kuna wale watu unamdate mtu
kama hana
kwake ndio inayomtibu.
ambaye yani hana uwezo.
Na kama hana, mtakaa chini.
kama hana
Sio kwamba wewe ndio ukimbie ukatafute hela peke yako, wewe sijui tu nini, kwani unakaa biashara
Unayo
anaumwa sasa
gani?
akiba, you have to
atakimbiaje?
Kama
use yours.
Eti
Kama hana, hiyo ni part of the effort
unayo, tulia. Si anaumwa?
ndio hivyo
Ah, si anaumwa?
ambayo nyinyi huyo msichana kafanya.
yenyewe sasa, si ndio hivyo yenyewe?
Huyu alikuwa hujakusikia
Ah, sio mimi hapo hapo,
Unajua
alichokisema.
usiseme huyu.
mnachanganya, mchangeni.
Ni wewe tu unatudanganya hapa, eti anatuambia eti mfano. Mfano gani wakati mwenyewe anajituma kila wewe.
Yeah, wewe unajua kabisa unampa mtu hela ambayo mwisho wa siku hata mwenyewe yaani unakaa mwenyewe unasema huyu mtu kweli kafanya effort zote na unaona kabisa it's a negative
Money is not everything.
We know that.
way. Yaani hiyo unaona
Na
Unaweza
effort zako zote unaona kabisa
effort sio
Ushai
zinapotea.
kila kitu, unatakiwa
kudate someone
effort
ujue.
ambaye ana maisha ya chini?
muhimu. Na nyie mmesema hao effort
Ah.
Ulikuwa unamfanyaje?
waliachwa, mmesema kwamba mtu alikuwa na effort bado akaachwa.
Mhm.
Ilikuwa tunasaidiana, lakini sio kama tunasaidiana as nyinyi mnakosea kitu kimoja.
Attitude. Ellen, umenipata?
Yaani kuna kusaidiana Helen kwamba mwanaume anatoa na wewe unatoa.
Helen.
Hana lakini anatoa. Hata kama hana, lakini wewe kama huyu anatoa mfano eti yeye anatoa, mvulana yake akiwa na yake atoi, wewe
Mmoja anatoa, mwingine anapokea tu, analelewa.
Wewe
unalelea, unakuza tu,
Alafu anamwimbia.
unajuaje kama anayo?
unakuza tu.
Unajuaje kama anayo?
Unakuza.
Hana.
Well, if the man loves you, if the man loves you, mkikaa ndani mnaambiana, baby, hichi sina, hichi sina, hichi
Unajuaje kama anayo?
Ndio maana
nacho, hichi nacho.
Ataanzaje?
nawaambiaje?
Ngoja, ataanzaje kukupenda?
Effort.
Ataanzaje kukupenda huyo mtu?
Ngoja nikwambie.
Atazidi kupenda.
Ehe.
Utafanya kila kitu.
Mwanaume anayekupenda unamuona kwa macho yako mawili.
Utajituma, utafanya kila kitu, si ndio?
Sema wewe mwenyewe ndio utaki kujua.
Ngoja nikusubiri.
Ngoja, hivi unavyotongozwa, unavyosema ndio, pale unakuwa unahisi kuna, yani unahisi
Hivi kwanza kuna watu wanatongoza mpaka leo?
eh, wewe hujawahi kutongozwa?
Seriously? Sidhani kama linatamkwa hivyo.
Pole.
Alienda kutongoza.
Eh, mwenza basi huyu wanaita maharage ya
You subiri nikuulize swali.
Unajua nini?
nini?
Sijawahi, yaani naweza kukalishwa chini niambiwe nakupenda.
Yeye ndo alimapproach. Yeye ndo alimapproach mvulana.
Niambiwe chini nakupenda.
Si unakumbuka alisema?
Ah, kweli.
Watu wazima
Ah, si unakumbuka alisema?
Nishakumbuka.
waambiani nakupenda bwana.
Ah, si unakumbuka yeye alisema.
Watu wazima waambiani nakupenda.
Automatically.
Shows.
Automatically inatokea. Wewe unasubiri mtu akakusimamisha nakupenda.
Basi ndio maana hele,
Msichana
Nakutaka.
Alimapproach
umeelewa kwa
ambaye anakuja
mvulana wake. Si
nini?
tu, she has
unakumbuka?
Ndio maana una make a lot of effort kwa sababu
nothing, labda house nini, anatokea mwanaume ambaye ana hela zake,
Ndio anaanza kutongoza.
hujaambiwa
Ah,
ndio
unapendwa.
Niambie.
Jackie umekosea.
anamtongoza tu ni bahati, alifanya effort zozote.
Ah, Jackie hapo hapo mimi sijakunga mkono.
No, mimi sikubaliani na masuala ya kutongozana.
Wewe
Siku hizi masuala ya kutongozana hayo yamekaa kitototo.
kwa hiyo wewe unaenda kumapproach mvulana.
Usimamishwe kama mtoto wa shule darasani unasimamishwa nakupenda nini na kuna nini maneno maneno mengi.
Wewe unamapproach. Kwa hiyo wewe ndio unafanya wanaume waende kuapproach.
Kwani kutongoza lazima ataje hayo yote?
Eh, mwanamke.
Ah, siku hizi watu wazima.
Basi wewe utakuwa jimama.
Chini kwa
Back to the point.
Ah, jimama.
chini, chini kwa chini.
Ah, subiri nikwambie.
Subiri, mimi nataka kuuliza.
Effort. Subiri nikwambie kitu kimoja.
Mhm.
Unaweza ukawa na wenyewe madai kwamba mtu akiwa na effort anafanya hivi, labda unaosha vyombo, unafanya kila kitu ambacho mwanaume wako anataka kukiona, anataka kukipata, anataka kukifurahia, wote pamoja mnakaa vizuri, sijui nini.
Yeah. The president.
Yaani you struggle to do it, si ndio?
Mm.
Bado ukapigwa chini, eh?
Mm.
Of course,
Ukapigwa chini.
Mm.
Lakini sio, ndio sijamaliza.
vinatokea tu wanaume.
Mm.
Maybe your attitude.
Mhm. That's true.
Tabia yako sio nzuri. Sio kwamba kila ukifanya kila kitu wewe ndio positive.
Kwa hiyo wewe ukiweka effort na tabia yako ikawa mbaya, atastick na wewe.
Assume umepata.
Ah, yes, ndio mmesema. Mmesema kwamba unaweza ukafanya effort ukaachwa.
Hivi unajua wanaume, mwanaume unaweza ukamfanya akaanza kukupenda.
Attitude yako inategemea.
Unajua?
Mm.
Mwanaume unaweza ukambadilisha akaanza kupenda.
Mhm.
Kuna kitu kimoja si wanawake kama hapa tulivyo saizi tu hapa tunavyoongea, hatutaki kukubaliana kitu kimoja. Si wanawake kwanza tuna kitu kimoja ambacho ukikiwin mwanaume anakipenda, ukarimu. Trust me. Ata date wanawake milioni ngapi, lakini anasema yule mwanamke hapana, bora nirudi.
Ukarimu. Ukarimu.
Bora nirudi.
Ukarimu tu.
Yaani ukiwa mkarimu, alafu
We subiri. Naomba nikucrush mama.
I get you baby.
Tulia hapo hapo. Unasema ukarimu, si ndio?
Anaona anapiga mboga ya saba.
si ndio?
Lakini subiri kwanza nimtetee at least nimtetee nani?
Ah ah, tulia. Naomba mimi nimalizie. No, hamna kumtetea, I want to crush her.
Subiri nimtetee Helen kwanza, subiri kwanza nimtetee Helen, lakini unajua ngoja.